Ready?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na breakdown ya movie moja hivi inaitwa 65, yani hapa 65 ikimaanisha miaka milioni 65 iliyopita. Na story ya movie yetu sasa inaonyesha kuwa miaka milioni 65 iliyopita kuna kiumbe ambacho kilitua ndani ya uso wa dunia, na kikiumbe sasa kilikuwa kina muonekano kama wa binadamu. Na katika historia ya sayansi sasa tunafahamu kuwa miaka milioni 65 iliyopita kulikuwa hakuna binadamu anayeishi ndani ya uso wa dunia. Na kitu pekee ambacho tunafahamu katika hii movie yetu kuwa huyu mchizi anaitwa Mills alikuwa anatoka katika sayari moja hivi inaitwa Somaris. Na kwa wale watabu ya jiografia tunafahamu kuwa ndani ya solar system kuna sayari moja pekee tu ambayo ilikuwa na uhai, na hiyo sayari ndiyo sayari ya dunia ambayo kwa lugha ya mashenzini tunaita Earth, na ndani ya ulimwengu wa MCU tunaita Terra, na watu Asgard walikuwa wakiita dunia Midgard, na bila kusahau watu wa Kree walikuwa wakiita dunia Planet C53, yani sayari namba C53. Na swali la kujiuliza sasa, je, hii sayari ya Somaris iko sehemu gani? Na huyu mchizi anaitwa Mills alifikaje kutoka Somaris na kuingia ndani ya uso wa dunia aka Earth? Na kabla tujaendelea sasa katika movie yetu, lazima kidogo tujikumbushe jiografia, kwa sababu movie yote hii center yake ni historia ya sayansi pamoja na jiografia. Na kwa wale sasa ambao walikuwa na dia ya jiografia, tulijifunza kitu kimoja ndani ya geography kinaitwa galaxy. Na galaxy sasa ni mkusanyiko wa nyota, sayari, mawe, vumbi pamoja na vitu mbalimbali ndani ya ulimwengu. Na hivi vitu vyote hivi vinashikamana kwa nguvu moja hivi inaitwa gravity. Na kama hujui nini maana ya gravity, gravity ni nguvu ya uvutano kati ya vitu viwili au zaidi. Na hizi galaxy sasa zipo nyingi sana ndani ya ulimwengu, na galaxy maarufu sana ni galaxy inayoitwa Milky Way Galaxy. Na ndani ya galaxy sasa kuna system nyingi sana ambazo zinakusanya nyota pamoja na sayari mbalimbali. Na system maarufu sasa ndani ya Milky Way Galaxy inaitwa Solar System aka mfumo wa jua. Na hii sayari ya Somaris haipo ndani ya solar system. Na swali la kujiuliza sasa, je, hii sayari ya Somaris ipo katika mfumo gani au ipo ndani ya system gani? Ila kwa bahati mbaya sasa information hatukupewa ndani ya movie yetu, ila kwa sababu tulisoma jiografia tunaweza kuja na theory mbalimbali kuhusu hii sayari inayoitwa Somaris. Na swali la kwanza la kujiuliza sasa, je, ni nini ukubwa wa solar system aka mfumo wa jua ndani ya Milky Way Galaxy? Na wanasayansi sasa wa unajimu aka astronomy wanaamini kuwa ukubwa wa solar system aka mfumo wa jua ndani ya Milky Way Galaxy ni sawasawa na kuchukua shilingi 100 na kuidondosha ndani ya bara la Amerika Kaskazini. Na hii inamaanisha kuwa ndani ya Milky Way Galaxy peke yake kuna uwezekano mkubwa kukawa na mifumo mingi sana isiyohesabika, na mfumo wa jua aka solar system ikawa ni mmoja wa hiyo mifumo. Kwa hiyo inamaanisha sasa hii sayari ya Somaris inaweza ikawepo katika mfumo mwingine ambao unapatikana ndani ya Milky Way Galaxy, na vile vile kuna uwezekano mkubwa hii system ikawa nje ya Milky Way Galaxy. Kama nilivyosema, ndani ya ulimwengu kuna galaxy mbalimbali na Milky Way Galaxy sasa ni moja ya hizo galaxy. Na kwa sababu hatujui Somaris inatoka katika system gani, kwa kurahisisha mambo tunaweza kusema Somaris inatoka katika vibandaumiza system. Yaani hii dunia yetu ambayo tunaifahamu inatoka ndani ya solar system, ambayo solar system iko ndani ya Milky Way Galaxy, na hii Somaris sasa inatoka katika vibandaumiza system ambayo pia inaweza ikawa iko ndani ya Milky Way Galaxy au vile vile inaweza ikawa nje ya Milky Way Galaxy. Na kama ulikuwa mtamu katika majiografia unaweza ukawa umenielewa vizuri. Na tukirudi katika movie yetu, je, huyu mchizi anaitwa Mills alifikaje ndani ya uso wa dunia kutoka sayari ya Somaris? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibandaumiza, na kuweza kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini ya kwanza ya movie yetu inatuonesha galaxy fulani hivi, na bila shaka hii galaxy ni Milky Way Galaxy. Na baadaye tunaingia moja kwa moja kwenye sayari moja hivi inaitwa Somaris, na kama nilivyosema, sayari ya Somaris ipo nje ya solar system, ila ipo ndani ya system nyingine ambayo tuifahamu. Na kwa sisi watu wa Vibandaumiza tumeamua kuita hii system inayoitwa Vibandaumiza system.
Na ndani ya sayari ya Somalis kulikuwa kuna viumbe ambavyo vinaishi ambavyo vina muonekano kama wa binadamu. Na hawa viumbe sasa vilikuwa viko mbali sana kiteknolojia. Kumbuka sasa huu muda ulikuwa ni muda wa miaka milioni 65 iliyopita, na kipindi hicho ndani ya dunia kulikuwa kuna binadamu. Na hapa tunakutana na pilot mmoja anaitwa Mills akiwa na mkewe anaitwa Aria pamoja na mtoto wa kike anaitwa Nevin. Na Nevin sasa kwa bahati mbaya alikuwa akiumwa ugonjwa wa ajabu ambao ndani ya movie yetu hawakuutaja. Na kwa bahati mbaya sasa gharama za matibabu zilikuwa za juu sana, na tunamuona hapa Mills anaamua kuchukua trip ya miaka 2 ambayo mshahara wake utaongezwa mara 3 kwa ajili ya kugharamia matibabu ya mtoto wake wa kike huyu anaitwa Nevin. Na hapa tuliona connection kubwa sana kati ya Nevin pamoja na baba yake huyu anaitwa Mills. Na hii spaceship ambayo Mills alikuwa akiiendesha ilikuwa ikiitwa Zoic. Na Mills sasa baada ya kufanikisha hii trip ya miaka 2 akiwa njiani kurudi katika sayari ya Somalis, kuna kitu kimoja cha ajabu ambacho kiliwatokea. Kwa bahati mbaya sasa hii spaceship ya Zoic inakutana na ukanda wa vimondo ambao unaupiga spaceship, na hii spaceship inadondokea ndani ya uso wa dunia. Na baada ya kudondoka sasa ndani ya uso wa dunia inagawanyika katika vipande viwili. Na hiki kipindi sasa kilikuwa kipindi cha miaka milioni 65 iliyopita, na binadamu hawakuwepo ndani ya uso wa dunia. Ila kwa bahati mbaya zaidi sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho dinosaurs walikuwa wakiishi ndani ya uso wa dunia. Na kwa wale wapenzi wa historia ya sayansi tunafahamu kuwa dinosaurs waliuawa ndani ya uso wa dunia baada ya vimondo vya moto kutua ndani ya uso wa dunia. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa hiki kipindi kilikuwa ni siku chache kabla ya vimondo kutua ndani ya uso wa dunia na kumaliza zaidi ya 70% ya viumbe hai ndani ya uso wa dunia. Na swali linakuja sasa, je, pilot wetu anaitwa Mills ataokoka vipi na kuchomoka ndani ya dunia na kuelekea katika sayari ya nyumbani inayoitwa Somalis? Na baada ya spaceship sasa kutua ndani ya uso wa dunia, tunagundua kuwa kumbe pilot wetu Mills huyu alikuwa akisafirisha masanduku ambao ndani yake kulikuwa kuna viumbe vingine ambao walikuwa wamelala katika usingizi unaoitwa cryo sleep. Na kama ulicheki review zangu za Avatar, nadhani utakuwa unafahamu vizuri nini maana cryo sleep. Na baadaye sasa kwa huzuni kubwa tunafahamu kuwa kumbe kipindi hicho huyu pilot wetu anaitwa Mills akiwa safarini, mwanae wa kike anaitwa Nevin alifariki dunia. Na vile vile haya masanduku yote ndani ya spaceship ya viumbe ambavyo vilikuwa vikisafirishwa na Mills nao pia walifariki dunia. Na hii kitu sasa ilimpa stress kubwa sana Mills, na fikra za kujiua zilianza kumjia taratibu. Ila kwa bahati nzuri sasa katika pitapita zake anakutana na sanduku ambalo ndani yake kulikuwa kuna kiumbe ambacho kipo hai. Na hapa ndo tunakutana na mtoto mmoja wa kike anaitwa Koa. Na kwa bahati mbaya sasa lugha ya Mills pamoja na Koa zilikuwa ziko tofauti, na kwa bahati mbaya zaidi kifaa cha kutafsiria kilikuwa kimeharibika. Ila anaweza kusema sasa Koa ndiye mtu au kiumbe ambacho kiliokoa maisha ya pilot wetu Mills baada ya kuwa na fikra za kuamua kujiua. Na kumbuka sasa hii spaceship yetu inaitwa Zoic baada ya kutua ndani ya uso wa dunia iligawanyika katika vipande viwili. Kipande kimoja ndicho ambacho kipande Mills alikuwa akiishi, na kipande cha pili sasa ni kipande ambacho ndani yake kulikuwa kuna ndege ambayo ingewasaidia kuchomoka ndani ya uso wa dunia. Ila kwa bahati mbaya sasa hiki kipande kilikuwa kipo mbali sana, yani umbali wa kilomita 15 kuanzia hapo walipo sasa. Nakumbuka ni kipindi ambacho dinosaurs walikuwa wakitawala dunia. Kwa hiyo sasa umbali wa kilomita 15 ni umbali ambao lazima watakutana na dinosaurs. Na kipindi hicho Koa sasa baada ya kuamka alikuwa akitafuta familia yake. Na Mills sasa anaamua kumdanganya Koa kuwa familia yake ipo mlimani, yani mlimani ambayo spaceship kutorokea ilikuwa imenasa. Na safari sasa kati ya Mills na Koa kuelekea mlimani katika spaceship ilianza mara moja. Na huko njiani sasa kulianza kutokea bondi kama ya baba pamoja na mtoto. Na huko njiani sasa walipata wakati mgumu kwa sababu muda wote walikuwa wakiindwa na dinosaurs mbalimbali. Na kwa bahati nzuri walifanikiwa kupita majaribu yote na kufika katika spaceship. Na kwa bahati mbaya sasa baada ya kufika mlimani, Koa anagundua kuwa Mills alikuwa akimdanganya kuhusu uwepo wa familia yake, na wazazi wake wote wawili walikuwa wamefariki dunia. Na baadaye kidogo Koa anagundua kuwa Mills naye pia alimpoteza mtoto wake wa kike anaitwa Nevin. Na situation sasa ni situation ambayo iliweza kuleta karibu Koa pamoja na Mills. Na kwa kuongezea tu, Ilikuwa imebaki masaa 12 kabla uso wa dunia kuvamiwa na vimondo kutoka nje ya dunia. Na kwa upande mwingine sasa, ingawa walifanikiwa kuipata spaceship, ila kazi ya kuchomoka ndani ya uso wa dunia haikuwa kazi rahisi, kwa sababu muda huo sasa dinosaurs aina ya T-Rex iliamua kuwavamia. Ila kwa bahati nzuri sasa, baada ya Koa kutumia hologram ya Nevin, Mills anafanikiwa kumdhibiti dinosaurs anaitwa T-Rex. Na kwa bahati nzuri zaidi, Mills pamoja na Koa wanafanikiwa kumuua T-Rex kwa kutumia maji ya moto na mvuke ambao unatoka ndani ya miamba ya uso wa dunia. Na kwa bahati nzuri wanafanikiwa kuingia ndani ya spaceship na kutoroka ndani ya uso wa dunia kabla ya mvua ya vimondo vya moto havijatua ndani ya dunia na kumaliza 70% ya viumbe vyote ndani ya dunia yetu miaka milioni 65 iliyopita. Na akiwa ndani ya spaceship sasa, tunamwona Mills akianza kumfikiria mwanae wa kike anaitwa Nevin ambaye tunafahamu kwa sasa alikuwa amefariki dunia. Ila kwa bahati nzuri Koa alikuwa karibu yake na anaamua kumshika mkono na safari ya kuelekea Somalis inaanza mara moja. So tunaweza sema ingawa Mills alimpoteza mtoto wake wa kike anaitwa Nevin, ila bila shaka kampata mtoto wa kufikia anaitwa Koa. So kwa ujumla, yani movie ilikuwa iko fresh na ilikuwa iko simple na vile vile ilikuwa na concept nzuri, ndio maana nikaamua kuivunja vunja. Na kwa ujumla naipa alama 8 juu ya 10. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.